Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eidkum Mubarak. Ndugu yangu Muislamu, ukhti Muslima, tumetoka katika masomo ya mwezi mmoja. Masomo haya tunatakiwa tuyafanyie kazi katika miezi 12 ijayo. Tumefunga, tumesali, tumetoa sadaka, tumetoa zakaa, tumejizuia nafsi zetu katika matamanio ya mchana, tumefanya istighfar nyingi sana. Sasa leo ndio mwisho wa Ramadhani, kesho kuna Idi, tunataka kufurahika na sherehe ya Idi, lakini kuna jambo muhimu sana tulikumbuke kwamba kuna zakati alfitr. Zakati alfitr hutolewa kabla ya salati al-Eid, inakuwa ni zaka. Ukishaitoa baada ya salati al-Eid inabadilika kuwa si zaka na inakuwa kwenye mlango wa sadaka. Tujitahidi tutoe zakati al-Eid au zakati al-fitr kabla ya wakati wake. Zakati al-fitr hutusaidia mambo mengi sana ndugu yangu Muislamu. Kwanza hutusaidia katika zile sala ibada zetu za mwezi wa Ramadhani, tulipokosea kosea, basi Allah subhanahu wa ta'ala hutufanyia wepesi katika yale ambayo makosa yetu. Zakatul fitr, kama tulisema uongo, kama tulisengenya, kama tulifanya jambo lolote lile, basi hii inatusaidia katika ibada zetu za mwezi mzima. Tukitaka mwezi ibada zetu zipandishwe daraja kwa Mwenyezi Mungu na zikubaliwe, basi tuwe zakatul fitr. Hii ni ujumbe wa kwanza. Ama ujumbe wa pili, ndugu yangu Muislamu, ni fursa kwako kukaa na familia yako na wazazi wako na ndugu zako na baba yako na mama yako kama wako hai. Vile vile ukikaa na mke wako au na watoto wako mkala pamoja. Hizi siku mbili ni muhimu sana katika mwaka mmoja, Eid al-Fitr na Eid al-Hajj. Hizi siku mbili katika siku 360 ni siku bora sana kwako, zitabaki kwenye historia yako ya maishani mwako. Usifunge safari za ovyo ovyo bila ya kuwa na sababu. Usiwe mbali na familia yako. Wakati huu ni wakati wa familia, wanakuhitajia wewe uwe karibu nawe. Huu ni ukumbusho, ni mfupi tu, lakini najua umeshikana na mambo mengi sana. Tujitahidi na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak.